Mzigo huu hapo. Anatokea juzi niko nao. Kwa hiyo wewe fanya biashara, alafu jioni nitapitia langu kwa ofisini kwako.
Sawa, ila bei zake ndo zile zile. Sawa sawa.
Sawa.
Hazina kipengele chochote lakini.
Hazina shida zozote zile.
Sawa.
Odi. Odi.
Wewe, nifuate nini? Kwa unaona la sisi tunavyojibana bana kila siku. Mimi leo nimeamua kuja nyumbani tumalizie hapa hapa. Yaani hapa namtaka baba mkwe tu, mimi nitoe posa. Yaani leo nimekuja hapa kwa ajili tuongee masuala ya posa, kila kitu kiishe.
Lakini si ungenisubiri huko mpaka uje hapa nyumbani, eh? Mbona unataka kuniletea shida hapa?
Mimi si nimemfuata yeye sasa nione mara ngapi? Mimi posa natoa wapi kama sio kwenu? Posa natoa kwenu.
Eh?
Ah, shikamoo.
Hiyo shikamoo ambayo unanipatia mimi hapa, kama ingekuwa ni vyeo basi mwenzako nishakuwa brigadier, sergeant, corporal, captain Tesha. Choni kulikoni longa kwenye majumba yetu, kwenye majumba ya watu asubuhi asubuhi.
Baba, mimi na binti yako hapa tuna mahusiano ya muda mrefu sana. Sasa nimeona masuala ya kubanana banana haya ya kuminyana minyana sio mazuri. Ndio maana nimeamua kuja hapa hapa nyumbani tuyaweke sawa. Nataka kutoa posa ni muoe.
Wewe kwenu hakuna wakubwa au? Hakuna wazee ambao ungeenda ukawauliza utaratibu na namna ambavyo unatakiwa kwenda ukweni? Eh? Toba. Vipi we? Mwezi mchanga eh? Eh. Kweli hiki kizazi cha power safe hiki kipengele. Haya. Unafanya kazi gani?
Mzee wangu hapo kwenye kazi hapo, mimi ni wale watu wa kutap tap screen, share live, comment ndo mimi. Alafu pia mimi ni dalali. Dalali mzuri, tunauza nyumba, viwanja, ila kwenye simu, hapo kwenye simu hapo mzee wangu niko vizuri sana. Mimi simu dakika hizo mbili nauza. Yaani hata kama simu yako hapo mzee unauza, wewe nipe tuone. Dakika hizo mbili tunauza.
Toba. Yaani mwanangu kuzunguka zunguka kule kote umezunguka zunguka, yaani baba, kwa kazi yako share live.
Ndio baba. Na inaniingizia hela, inaniingizia hela sana. Kwa wiki naweza nikapata hata 30,000, 20,000, kawaida sana. Na nili hizo.
We koma wewe. We mbwa. We kengo pink orange wewe nisikilize. Unamwona huyu? Mama yake alinitelekezea mimi ana miezi 6. Nimemnyonyesha huyu. Nimehangaika naye huyu. Nimemhudumia huyu. Baba nimesomesha. Huyu kasoma madrasa kamaliza masahafu nzima yote kaitandika. Huyu nimepeleka shule huyu. Huyu ukichukua kaeka ndani huyu ni mali. Mgodi uliotembea huyu. Alafu unataka kuja kuniambia na kazi zako za 30,000 30,000 kwa mtoto ana Arabu kubei kenge wewe ulijipanga? Nisikilize. Hapa huwezi kuoa. Nenda kaoe ambako wanataka hizo mali za 30,000 30,000. Mtu wa ovyo, mwendo wazimu wewe, mwendo wazimu kenge wa blue. Toka kwangu, nywele zenyewe huwezi kuzitunza, utamtunza mwanangu beautiful yonye.
Mzee wangu, sasa hayo unayoleta wewe ni masimango.
Koma wewe. Unanipandisha kibesi. Unaniletea session nyumbani kwangu ndani ya Arabu kubei.
Nara buku kuba babake tizwe. Ala! Wewe yani kuzunguka kote kuzurula ndio unaita zesi ni vinywele, mtu kakunja kunja vinywele kama Awilo Longomba. Hey? Nini? Ndani huko? Suba miti wewe. Toba. Awilo Longomba, hey! Hey! Nakapiga nakapiga nakarucha. Ya. Ah! Wewe keki umetoka kweli?
Sio ya udugu wangu. Mimi hapa nahisi kabisa nina mimba.
Mjamzito?
Ndio.
Hongera shoga yangu, maana mume wako kajikaza mpaka akakupa mimba. Mlijua kazi.
Hapana. Hii mimba wala sio ya mume wangu.
Sio mume wako, ni nani tena?
Mimba ni ya Nibra.
Nibra?
Ndio.
Na kwa nini Nibra sio mumeo?
Mimi na mume wangu hatujakutana kimwili ni muda sasa. Kama unakumbuka mara mwisho nilikwambia alinibaka. Ile ndio siku ya mwisho mimi naye kuingiliana.
Sasa utajuaje kama hiyo mimba sio mumeo? Na kama hilo tukio lilitokea na yeye akawa ndo wa mwisho, inawezekana ikawa yake na sio ya Nibra.
Vipi, mbona leo umefurahi furahi kama vile umenunuliwa chupi mpya?
Amna, karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Hata hivyo hapa kulikuwa kuna mgeni wangu nilikuwa nakusubiria.
Mgeni wangu wakati nimewakuta hapa mnapiga story. Kama ni mgeni wangu kwa nini usinipigie simu?
Ndiyo, huyu kaja kuongea na mimi lakini pia target yake ilikuwa ni wewe. Kwa hiyo ndo kaja hapa. Na kama unakumbuka kuna siku nilikwambia kuna mtu anakupenda na anahitaji kukuona au kuonana na wewe. Kwa hiyo ndo huyu hapa kaja. Anaitwa Suya.
Wewe unamjua.
Sasa ngoja mimi niwaache mpate kuongea.
Kwa hiyo unataka kuondoka kuniacha mimi na huyu mwanamke ndani ya hichi chumba? Mimi sio mdoli, yani nikimfanyia kitu kibaya.
Hamna shida, jikaze baba, jikaze. Suya, kuwa free.
Hivi mama, unahisi mimi na wewe tumekamilika?
We Kadogo, swali gani hayo unaniuliza?
Mama, sisi hatujakamilika. Kuna mtu anatakiwa awepo, naye ni baba. Kwa nini sisi hatupo pamoja na baba? Maana shuleni tumeambiwa ili familia ikamilike, baba na mama wawe pamoja. Lakini nashangaa hapa nyumbani tupo mimi na wewe tu.
Sema kama umechoka kuishi na mimi nikurudishe kwa babako Kigagula. Kibaba chako ni kichawi balaa, kinakuzidi kukupa maneno, sijui kinakuloga. Kwanza nishakuchoka.
Siwezi kwenda kwa baba, nataka wote muwe wawili. Nielewe basi, fikiria kuhusu hilo. Mimi naongea pointi. Japokuwa unahisi mimi mtoto, lakini mimi na akili. Kumbe nishakukera.
Kadogo. We Kadogo. Kadogo.
Ishakuwa shida sasa.
Unajua nini Samaila, natamani nipate kazi niwasaidie ndugu zangu, yaani especially mama yangu ana hali mbaya sana.
Kwanza kabla ya yote, samahani dada, kuna kitu nilikuwa nataka kujua kutoka kwako, maana kinanitatiza sana.
Kitu gani tena hicho?
Kuna siku nilipita hapa na yule ustazi ambaye ni mchumba wangu. Nakumbuka ulisema ni mwizi, sijui amekuibia simu yako. Hivi ni kweli au labda tu ulimfananisha?
Dadangu, naomba unisikilize kwa umakini sana. Yule kwanza, hebu tengua kwanza hiyo kauli ya ushehe, sijui ustazi. Yule sio ustazi wala sio shehe, yule ni tapeli. Tena sio mwizi tu, ni jizi, tapeli mkubwa. Hivyo unataka kumuita mchumba wako? Anyways, hayo hayanihusu. Yule ni mwizi. Kuna siku nilikuwa natoka zangu huko kwenye heka heka zangu, nikakutana na mkaka akanibia simu. Alivyonibia simu, nikamwona huyo shehe huyo sijui mchumba wako anatokea kwa mbele, nikajua hapa nimepata msaidizi. Kumbe yeye ndo kaharibu kabisa, kampokonya yule mkaka simu, kaja kwangu, kanipa line, kaondoka na simu yangu. Nimemlilia lakini hakufanya chochote zaidi ya kuondoka. Huko ananiambia sijui nina heshima zangu, sijui nina nini nini. Nilibaki tu nimeduaa. Yaani kama una mchumba yule sio mchumba. Kama ni mchumba wako dadangu, umepotea njia. Yule tapeli mkubwa.
Ah, basi sawa, nashukuru.
Ah, karibu tena.
Kwaherini.
Nibra, siko sawa.
Hauko sawa kivipi? Umepandwa na uchizi au?
Hapana, wala sio hivyo.
Kumbe
Nahisi kama mjamzito.
wow, una mimba? Hongera, hongera sana, maana mumeo anaonekana ni mtu wa kazi kazi. Hongera yake sana.
Hapana, hii mimba sio ya mume wangu,
Kumbe ni ya nani sasa?
ni ya kwako.
Mimba yangu mimi? Mimba ya Nibra? Ama kweli usitaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Pina, mimi nilikwambia nibebe mimba wewe? Utakuwa unakosea. Hiyo mimba sio yangu. Mpelekee mwenye hiyo mimba na bila shaka atakuwa ni mumeo.
Kwa hiyo unaikataa hii mimba sio ya kwako,
Kwanza naomba nikuambie kitu kimoja. Mimi ni mfanyabiashara, sawa? Hilo tumbo sitaki kuanza kulilea. Ndo kwanza nina godoro, hata kitanda sina. Sitaki leo hii hapa nije kupata mtoto aje kulowesha godoro hapa nianze kuhangaika. Cha kufanya, tafuta wa kumpelekea hilo tumbo, mimi sio baba wa huyo mtoto. Nafikiri umenielewa.
lakini kumbuka kitanda hakizai haramu.
Sawa, kitanda hakizai haramu, lakini sio kitanda hiki. Kumbuka una wanaume hao watatu ambao mimi nawafahamu. Naomba mimi unitoe, tumweke mbaba, tumweke mumeo. Hao wawili hao, mmoja wapo kati ya hao wawili mpelekee hiyo mimba, lakini sio mimi. Mimi naomba unitoe kabisa, simo.
Ulikuwa unapenda hela zangu ila hujawahi kunipenda, si ndio?
Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Hata maex huwa walikuwa wanapendana sana, ila baada ya kuachana utasikia ex ni mbwa, mbwa kabisa. Kwa hiyo usishangae kuhusu hilo.
Asante.
Lakini asante kwa majibu yako pia.
Na mimi pia nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunielewa.
Oya, mbona tunakunjana sasa? Shida nini?
Wewe ndio nikufumania na mke wangu nyumbani kwangu, na nikakwambia nimekusoma. Wahenga wanasema milima kwa milima ikutani, lakini binadamu tunakutana. Sasa tumekutana.
Ah, kaka. Sasa jambo hilo si limeshaisha? Maana siku ile ulinipiga nikashindwa kuvumilia nikakimbia. Na kiukweli ile tukio limenifunza mambo mengi sana. Na ndio maana nimeachana na mke wako.
Wewe unasema yameisha, ila kwangu nimebakiwa na majeraha ya chuki kati ya wewe na mke wangu. Mpaka sasa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini utembea na mke wangu?
Bro, mimi sikujua yule mwanamke kama alikuwa ni mke wa mtu. Yeye mwenyewe alinikuta kwenye mishe zangu. Akaniomba nimstiri maana amezidiwa na hisia sana. Na mimi bila choyo nikafanya hivyo. Tukajikuta tumezoeshana na mara kwa mara tukawa tunafanya hivyo. Lakini mara ya mwisho kufanya ndio wewe uliponifumania. Kwa hiyo nisamee sana ndugu yangu kwa nilipoteleza. Mimi ni binadamu.
Kwa hiyo mke wangu ndo alikutongoza yeye mwenyewe, si ndio?
Ndiyo, yeye mwenyewe ndiye alinitongoza na akanambia amevutiwa na mimi kwa sababu mimi ni mwanaume nisiye na mambo mengi. Na mimi bila hiana nikamridhisha bro.
Vice versa, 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 vice. Vice versa, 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 vice.